Kila wakati unaahidiwa kuolewa, hauolewi. Wewe ni mwanaume, labda watu wanawake wanakuahidi wachumba, kuwaoa, unawasomesha, unahudumia kila kitu, lakini dakika ya mwisho unakuja kugundua kwamba ulikuwa unadanganywa na hauna tena uwezo wa kumuoa. Sasa leo nitatumia nguvu ya mkojo wako mwenyewe. Watu wengi wanashangaa sana hii tiba ya mkojo, wengine wanasema shiriki nini. Utakavyoelewa ndio hivyo, lakini mimi watu wanaofanikiwa na kushuhudia ninakuwekea kwenye comment, kwenye pin, kwenye message za WhatsApp. Napokea maelfu ya message kwa siku, napokea message za shuhuda zaidi ya 50. Huwa narusha chache tu, nachambua nachambua narusha. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia nguvu ya mkojo wako ili uolewe, ili uoe mwanamke uliyemkusudia, unayempenda. Utatakiwa uamke alfajiri saa 10 au saa 9. Kojoa kwenye glass kama hii. Kuna huwa mara nyingi napenda kutumia hii, lakini sasa hii kuna remedy nimeweka ya kwangu binafsi. Tafuta glass kama hii isiyokuwa na maandishi, hii ni ya mfano. Kojorea hapa. Halafu utachukua vitunguu swaumu punje 3 za vitunguu swaumu hizi garlic. Halafu utachukua marker pen nyeusi au ya blue. Andika jina la mchumba uliyemkusudia hapa kwenye kitunguu saumu. Tafuta kitunguu saumu chenye punje pana. Andika pisi ya kwanza, punje ya kwanza, punje ya pili na punje ya tatu. Halafu activate, pulizia pumzi yako ya uhai mara 3. Halafu utachukua bakuli yako yenye mkojo wako. Ukitaka kujua mkojo nini kwa Kristo, soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15. Kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Mkojo unatenda miujiza wa ajabu. Weka ndani ya mkojo wako mwenyewe. Wakati huo mkojo kama karibia robo tatu ya bakuli. Halafu utakuwa unaombea huu mkojo, unataja jina la huyo mchumba wako mara 3. Utasema, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, kwa nguvu ya maji ya kisima changu mwenyewe, fulani nataka unioe, fulani nataka nikuoe. Ukimaliza kesho yake siku ya kwanza utachukua mkojo kidogo. Utakuwa unanuia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kila baada ya siku 3 unachimba kashimo kadogo unafukia. Kwa wiki mara 2 mfululizo kwa muda wa wiki 6. Baada ya wiki 6 huyu mtu atakuoa. Na kila siku asubuhi utakuwa unachukua mkojo kidogo unajipaka usoni. Unasema, kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, mimi na wewe tutakuwa mwili mmoja. Nuia maneno ambayo unataka wewe uungane na huyu. Maneno ambayo unataka akuoe, akuchumbie, akufanyie chochote unachotaka. Lakini hii remedy kwa ajili ya mtu anayetaka kuolewa. Na nimekuja kugundua rejection nyingi za kuolewa kwa wasichana zinasababishwa na kutoatoa mimba. Kutoatoa mimba inazuia kabisa ile mlango wa kuolewa. Unatoatoa mimba kwa sababu unaua watoto wasiokuwa na hatia. Damu ya wale watoto na kulilia katika ardhi, katika vyoo unavyotupa. Unajikuta unapata rejection katika ulimwengu wa mwili. Rejection upande wa pesa, upande wa kazi, upande wa ndoa. Hata ukipata mwanaume au mwanamke unapata yule wa ovyo ovyo. Makapi ambao wametumia wenzio, yani wale wa ovyo kabisa ambaye hawezi kukupa maendeleo ya kimaisha. Wewe ndio unapata wa aina hiyo. Lakini ukichunguza chanzo ni ulitoatoa mimba. Au upande wa mwanaume unakuta ulizalisha wanawake ukawa unatelekeza, unalala na huyu unaacha, unalala na huyu unaacha, au kupiga piga punyeto, masturbation. Ukisoma katika Biblia kuna mstari mmoja nafikiri alikuwa ni nani alilala na ndugu wa, kuna hadithi moja katika Biblia, kuna mtu ndugu yake alifariki katika vita. Kwa familia ikamwamrisha yule mdogo wake alale na mke yule ndugu yake. Lakini yule mdogo wake alichofanya, ilikuwa ikifika wakati wa kumwaga zile mbegu kwa yule mwanamke, anatoa uume wake, anamwaga nje, Mungu akamuua. Kwa hiyo unaweza kuwa na rejection, kila kitu kinakufa, ndoa inakufa, biashara zinakufa, kila kitu kwa sababu ya kufanya masturbation, kumwaga shahawa zako nje ya mwanamke. Ile ni laana, inaua pia utukufu wako na mafanikio yako pia. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kutumia kitunguu saumu. Pia epuka kutoatoa mimba, epuka kuzalisha wanawake na kuwatelekeza, epuka kumwaga shahawa nje ya mwanamke, mbegu zako nje ya mwanamke. Hiyo inasaidia sana kuondoa mamikosi mikosi.
Kumbuka pia kuogea chumvi ya mawe kila siku asubuhi, unaweza kuongezea na mkojo kidogo. Inafungua sana milango ya kila kitu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Nje ya Tanzania utapokea mzigo ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapokea mzigo ndani ya siku 2. Tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, dozi ya wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume. Tunayo dawa nzuri sana yenye uwezo wa kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, kuvimba kwenye vifuko vya mayai, uvimbe katika vifuko vya mayai, uvimbe katika mirija na kuziba, ugumba, vyote haya matatizo ya kizazi, ugonjwa wa tezi dume, dozi ya wiki 4. Wahi mapema kabla hujaanza kuwekwa ile mpira wa kukojorea ule wa catheter. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Kwa ambao una pressure au sukari, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya siku 10, baada ya wiki moja, anza kupima pole pole, anza kupima, pressure yako itaanza kushuka. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dawa za kusafisha figo, ini, dawa za macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au sasa hivi kuna ugonjwa wa vinyama, unakuta kinyama kinaota hapa kuelekea jichoni hapa ile leusi, kinapelekea wengine kuvaa miwani, wengine kuanguliwa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya figo. Damu yako ina sumu nyingi, figo zako hazichuji vizuri, figo zenye mawe, figo zenye uvimbe, figo zenye maji. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Ni vizuri zaidi ukawahi kabla figo hazija stop kabisa kiasi kwamba ukashindwa kukojoa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, gout. Dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3 mpaka 6 utatumia. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, unaanguka na kifafa, dozi ya wiki 4 utapona kabisa. Hapa nitahuwa nataja magonjwa machache sana, mengine utanitumia message WhatsApp. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye bio, kwenye profile iko pale, inaishia 85. Watu wa YouTube namba yangu iko kwenye kila video. Kwa hiyo watu wa TikTok ni vizuri kama una shida kweli serious, njoo moja kwa moja, namba yangu kwenye profile, nipigie direct ama tuma message moja kwa moja WhatsApp, nitakujibu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana, asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.